Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu katika tafsiri ya Qur'an tukufu na tuko katika suratu Maryam. Leo tunaanza aya ngapi? Ya 66. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa yaqulu al-insanu a idha ma mittu lasawfa ukhraju hayya aw la yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam taku shay'a wa lam yaku shay'a fa rabbika lanahshurannahum wash-shayatina thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani 'itiyya thumma lanahnu a'lamu billadhina hum awla biha siliya wa in minkum illa wariduha kana 'ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya wa idha tutla 'alayhim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lilladhina amanu ayyul fariqayni khayrun maqaman wa ahsanu nadiya wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu athathan wa ri'ya qul man kana fi ad-dalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda hatta idha ra'aw ma yu'aduna imma al-'adhaba wa imma sa'ata fasayalamuna man huwa sharrun makanan wa ad'afu junda wa yuridu wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda wal baqiyatu salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Aya ngapi hiyo? Ya 76. Hizo tayari ni aya 10 kama tulitoka na 66 wastani wetu, lakini wacha tuende tuone tutakapofika. Afaraaita alladhi kafara biayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala'a alghaiba am ittakhadha 'inda arrahmani 'ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'adhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda wattakhadhu min duni llahi alihatan liyakunu lahum 'izza kalla sayakfuruna bi'ibadatihim wa yakununa 'alayhim ضدا alam tara anna arsalna shayatina 'ala alkafirina ta'uzzuhum azza fala ta'jal 'alayhim innama na'uddu lahum 'adda yawma nahshuru almuttaqina lirrahmani wafda wa nasuqu almujrimina. Nafikiri tuache hapa yauma nahshuru almuttaqina, tuweke lengo kama tutafika kwenye fala ta'jal 'alayhim innama na'uddu lahum 'adda. 84 hiyo, si ndio jamani? Ehe, aya 84 hiyo. Mbona kimya kingi, mnamtegemea mtu mmoja tu? Hamfati au mnaonaje? Au nakwenda spidi kubwa? Aya 84 hiyo. Haya, tafsiri ya Qur'an tukufu suratu Maryam, tuko aya ya 66. Wa yaqulu al-insanu a idha ma mittu lasawfa ukhraju hayya. Katika Qur'ani wakati mwingine Mwenyezi Mungu hutaja tabia za binadamu na kauli wanazozitoa binadamu. Hakusudii wote, lakini baadhi yao, na zinakuwa maarufu. Wakati mwingine ni watu wenye kiburi, wengine wenye majigambo, ndio mara nyingi, lakini hata watu wema wakati mwingine. Hapa Mwenyezi Mungu anasema wayaqulu al-insanu, na anasema binadamu, hakusudiwi maalum, wako baadhi ya watu binadamu kama sisi, wana akili kama sisi, wamepewa neema ya akili, neema ya afya, lakini wanafika mahala wanatamka maneno yanakuwa magumu sana au mazito sana. Sasa wayaqulu linsanu, na anasema binadamu, au kwa Kiswahili cha Mombasa, na husema binadamu, yani hutokea binadamu akasema neno hilo. Ningesema aidha ma mitu, ndo nitakapokwisha kufa, la saufa ukhraju hayya, kweli nitakuja nitolewe mzima. Anaweza kusema hivi binadamu kwenye akili yake, na wakati mwingine hadharani hasa, kwamba hivi kweli mimi nikishakufa nikawa kaburini nitakuja kutolewa tena hivi hivi mzima mzima kama nilivyo. Inaweza kumjia shaka juu ya kufufuliwa, au anaweza akasema hivi kwa kukanusha, kwa kejeli, kwa dharau, mmezidi na nyie, mnatutisha mno. Aidha ma mitu, Ndo nitakapokwisha kufa, la saufa, kweli nitakuja, ukhraju, kutolewa, haya, niko hai tena mzima hivi hivi kama nilivyo. Na wakati mwingine inaweza kumjia shaka tu mtu akatia shaka kwamba hakuna kufufuliwa, au akaona jambo la kufufuliwa gumu, haliwezekani. Na wakati mwingine anafanya hivi kwa kujipa moyo, kwa sababu kashafanya madhambi sana. Sasa habari za kufufuliwa na kuambiwa ulifanya hili ulifanya hili halitaki. Kwa hivyo anatafuta maneno ya kujipa moyo kwamba watu wenye akili hatuwezi kukubali hiyo kwamba tushakufa alafu tena ndio unakuja. Maanake kufa hakuna mtu anaweza kukukanusha, kwa sababu tunashuhudia sote watu wanakufa, na unashuhudia wale unaowapenda waliokutangulia wanakufa, wengine umekuwa sambamba nao wanakufa, wengine wadogo zako wanakufa. Kwa hivyo kufa hakukanushiki, lakini kufufuliwa hujashuhudia mtu kufufuliwa. Kwa hivyo unatafuta sababu za kukanusha, kwa sababu ni mambo ya imani hayo, ya kuambiwa ukayaamini, siku ya kuyashuhudia ukayathibitisha. Haya kufa ni mambo unayashuhudia unayathibitisha. Kwa hivyo mtu akishakuwa ana mawazo ya kikafiri atafikiri hivyo, na ndio wakati mwingine tunaambiwa tupunguze tu ukali, lakini unaweza kumkuta mtu Muislamu lakini akasema jambo lina msingi wa mawazo ya kikafiri, ukaambia wewe ni Muislamu lakini haya mawazo uliyoleta ni mawazo ya kikafiri. Wayaqulu al-insanu, na husema binadamu wakati mwingine, aidha ma mitu, je, ndo nitakapokwisha kufa, la saufa, kweli nita ukhraju, tolewa haya, nitakuja tolewa hai tena mie mzima baada ya kufa. Anasema binadamu hivi. Sasa Mwenyezi Mungu anajibu kwa lugha ya kujiamini kabisa, awala yadhkuru linsanu, je, ndo hakumbuki binadamu, anna khalaqnahu, kwamba sisi tumemuumba yeye, min qablu, hapo mwanzo, walam yaku shay'a, na hajawa kitu. Na kama alivyosema kwa kile kiraa chengine cha kuchombeza, walam yaku shay'a, kwa sababu kule nyuma ukhraju hayya, na ya mbele inasema vile vile fa warabbika lanahshurannahum washayatina thumma lanuhdhirannahum hawla jahannama jithiya. Kwa hivyo unaweza kuiambukiza ile shay'a ukasema shay'a, ingawa kwa maana nyingine shay'a ni chai, lakini kwa kiraa hapa cha kuambukiza itafahamika shay'a kwa maana ni kitu, shay'un, inakubalika Kwa kiraa cha kuambukiza hicho kinaitwa kwamba unataka vende sambamba na yale yaliyotangulia nyuma na yale yaliyokuja mbele. Waachieni mabingwa wasome, lakini wewe likisomwa hilo usije ukakasi. Vipi anasoma shay'a bwana? Ufahamu kwamba iko siku yuko mtu alikwambia kwamba hiyo inaweza ikasoma. Tumefahamiana? Wewe na kupunguza makali kidogo, usije ukamvuta ukosi imamu, kwa nini umesoma shay'a? Basi Mwenyezi Mungu anasema awala yadhkuru linsanu, je, ndo hakumbuki binadamu, anna khalaqnahu, kwamba sisi tumemuumba, min qabla, hapo mwanzo, walam yaku shay'an, na hajawa kitu. Manake hataki wauliza wazazi wake tu, kwani wazazi wake walipooana tu hapo hapo yalizaliwa? Ina maana hakuwa kitu hapo, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu ambacho kinatajwa. Halafu watu wakalima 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 kilimo cha usiku kwa jembe lisilokuwa na mpini kwenye shamba lenye rutuba, mpaka mimba ikapatikana, mpaka akazaliwa. Wewe tu ukijitathmini, kuna wakati hukuwepo hapa duniani na wenzako walikuwepo, na kuna wakati hutokuwepo hapa duniani na wengine watakuwepo. Sasa tena inakuwaje wewe ushindwe kufahamu kuwa Mwenyezi Mungu anaweza akakufufua kama uliwahi kuwa hupo, halafu akafanya uwepo, halafu atafanya tena usiwepo, halafu anaweza kufanya tena akitaka uwepo. Na madhali kasema atafanya, basi litakuwa. Tumefahamiana vizuri hapo? Awala yadhkuru linsanu, je, ndo hakumbuki binadamu, anna khalaqnahu, kwamba sisi tumemuumba yeye, min qablu, hapo mwanzo, walam yaku shay'a, na hakuwa kitu. Fawarabbika, Basi ninaapa kwa Mola wako. Na Mwenyezi Mungu anaweza kuapa kwa jina lake yeye mwenyewe akajiapia. Hii inawapa tabu kidogo watu wengine. Kwa nini aseme naapa kwa Mola wako wakati anayesema hivi ni yeye mwenyewe? Katika lugha kuna mitindo, Qur'ani na mitindo mingi ya kuzungumza. Mfano mbunge amekuja kuhutubia, mnamueleza kwamba mbunge wenu atahakikisha kuwa maji hapa yanafika, wakati anayesema hivyo ni yeye mwenyewe mbunge. Hamkukosea kabisa kumchagua mbunge huyu. Mbunge wenu huyu atahakikisha maji hapa yanafika. Anafanya kama anazungumza mtu mwingine wakati ni yeye mwenyewe anayesema. Akisema vile mbunge sema sawa sawa, ndio mzee, mnapiga makofi. Akisema Mwenyezi Mungu mnauliza kwa nini kasema fawarabbika? Pumbavu nyinyi. Hii ni mitindo ya kusema ambayo Mwenyezi Mungu anaitumia katika Qur'ani. Kwa sababu kitabu hichi hakina mchoro, hakijaandika namba za hesabu, hakina nini. Ili kisimchoshe mtu lazima ije mitindo ya aina kwa aina ili apate burudani kukisoma kitabu hiki. Ndio sisi walimu wengine tunapata kazi ya ziada. Maana mimi hapa nyenzo ninazozitumia ni mbili tu: muonekano wangu kwa watu wenye kamera na sauti yangu kwa watu ambao wananisikiliza bila kuniangalia kwenye kamera. Hapa mliopo mnapata yote mawili, mnaniona na mnanisikia. Lakini wengine watakwenda watasikiliza tu. Na wale watakaotizama kwenye kitu kitakachokuwa kimerekodiwa angalau wataona. Sasa mimi na nyenzo mbili hapa, sina chaki, sina ubao, sina rula, sina chochote. Kwa hivyo nyenzo hizi hizi mbili nizitumie kufahamisha jambo mpaka lifahamike. Sasa hapa kwenye Qur'ani anasema Mwenyezi Mungu kwa nyenzo moja tu ya maneno haya yaliyomo. Hamna picha humo, hamna mchoro humo, hamna takwimu sijui nini, hamna chochote, kwa maneno tu ili uweze kufahamu. Lazima atumie mitindo mbalimbali ili kufikisha ujumbe. Tumefahamiana vizuri hapo? Fawarabbika, basi naapa kwa Mola wako, lanahshurannahum, kweli hakika tutawakusanya, au kwa maana ya pili tutawafufua, washayatina, na mashaitani. Hii hashara inakuja kwa maana ya kukusanya na pia inakuja kwa maana ya kufufua. Wahushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun, wakakusanywa kwa ajili ya Suleiman, sio wakafufuliwa. Kwa hivyo hashara inakuja kwa maana ya kukusanya na inakuja kwa maana ya kufufua. La nahshurannahum, kweli hakika tutawafufua, washayatina, na mashaitani, si peke yao. Maana sije kafikiriwa shetani hatafufuliwa, naye vile vile atafanyaje? Atafufuliwa, na manake atakufa. Thumma, kisha nakataja hapa kwa sababu hao ndo wenzao wanaoshirikiana nao katika mambo upotofu. Thumma, kisha lanuhdirannahum, kweli hakika tutawahudhurisha, yani tutawapeleka haula jahannama, mbele ya jahannam, jithia, hali ya kuwa wamepinda magoti. Kupinda magoti ndio jatha. Mtume sallallahu alayhi alikuwa akiomba dua kwa kusisitiza jatha ala rukbatai, kupiga magoti yake chini, akaomba nini? Akaomba dua. Kupiga magoti ni ishara ya kunyenyekea, kushindwa, kwamba sasa tunataka msaada wako. Wahindi wanayo sana hiyo, na baadhi ya makabila hata hasa bara kule, mtu mwanamke akimpokea mumewe mzigo anapinda goti, akiamkia anapinda goti. Na zamani nafikiri na sisi tulikuwa nayo hapa, lakini imekufa kufa kupinda magoti. Siku hizi hamna habari ya kupinda na kuomba radhi vile vile, kupinda nini? Kupinda magoti. Wahindi kwao sana katika kuomba radhi wanaita pauparta. Pauparta maana yake ni kupinda magoti kwa ajili ya kuomba radhi. Hatchota pauparta, yani na kunja mikono napiga magoti kukuomba radhi. Hatchota pauparta inaitwa hiyo, kupiga kufunga mikono hivi na kukunja magoti kwa ajili ya kupinda magoti kwa ajili ya kuomba radhi. Inajulikana maarufu katika tamaduni za kupinda magoti. Kwa hivyo na hii sasa Fa warabbika, naapa kwa Mola wako, lanahshurannahum, tutawafufua kwa hakika, kweli hakika tutawafufua, washayatina, na mashetani pia. Isionekane kwa mashetani ni kiboko wanamshinda Mwenyezi Mungu, na wao maana watafufuliwa. Ina maana watakufa. Wanafufuliwaje kama hawajafa? Watafufuliwa. Thumma, kisha baada ya hivyo, lanuhdhirannahum, kweli hakika tutawafikisha, tutawahudhurisha, haula jahannama, mbele ya jahannama, jithiya, hali yako umepinda magoti, hawana nguvu yoyote, hoi tabani. Mnakumbuka kuna sura tumeisoma inaitwa Suratul Jathia, watara kulla ummatin jathia, eh? Utaona kila umma umepinda nini? Umepinda magoti. Kwa hiyo kupinda magoti maana yake wanaomba radhi, wananyenyekea, ndio maana zake. Thumma, kisha, lananzi'anna, tutachomoa, min kulli shi'atin, katika kila kundi. Nazaa ni kuchomoa. Kule kasema fanazaa yadahu wanazaa yadahu fa idha hiya baidha, akauchomoa mkono wake, tahamaki huo ni mweupe. Nazaa ni kuchomoa. Kuchomoa katika Kiswahili kuna maana kubwa mbili. Kukitoa kitu katika sehemu yake ghafla ndio kukicho. Hata mwizi anafanyaje? Anachomoa. Mchomoaji pocket mar, eh? Wahindi sasa pocket mar, vidole viwili pa anachomoa, eh? Na vile vile unaweza kuwa umechomoa kwa nia njema. Sasa shekhe alichomoa pochi yake, manake umeitoa ghafla kwenye nini, akachomoa kisu, kuchomoa. Lakini iko maana ya pili katika Kiswahili ya kuchomoa, kuchokoza jambo. Ushamchomoa huyu, shauri yako, atatukana hapa iwe balaa. Na kama mtu anakuwa mkali, anasa kachomokewa ule nyumbani, hata maradhi vile vile imemchomokea, pumu imemchomokea, homa imemchomokea, eh? Kama kitu anacho kwa muda mrefu kinaweza kuchomoa. Sasa anasema Mwenyezi Mungu, thumma lananzi'anna, kisha kweli hakika tutachomoa, min kulli shi'atin, katika kila kundi. Neno shia manake ni kundi lenye kuunga mkono jambo, ndo maana ya shia. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim, na hakika katika kundi lake linalomuunga mkono alikuwemo Ibrahim. Shia ni kundi linalounga mkono. Hata wale wenzetu walioamua kujiita au kama wameitwa Shia, manake ni kundi lililomuunga mkono Ali bin Abi Talib katika ule mgogoro wake na wenzake. Kwa hivyo ndio maana likaitwa nini? Shia. Shiatu Ali, kundi la nani? Lililomuunga mkono Ali bin Abi Talib. Ingawa ukirudi kwenye historia, mwanzoni lilivyokuwa na baadaye sivyo lilivyo, yanakuja mambo yanatofautiana. Na hii ndio ipo. Mnaweza kuanza kumuunga mkono mtu, halafu miaka ikenda, wanaokuja wakaja na mtazamo tofauti katika kumuunga mkono mtu yule yule, wakaongeza chumvi, wakazidisha mambo. Tumefahamiana? Mnaweza kuanza vizuri, alafu baadaye likaja likaharibika au likachukua sura nyingine kabisa, sio ile. Anakumbuka bwana mkubwa, sijui kama utakumbuka Alidanda, sijui kama na wewe Usama utakumbuka, mwaka 87 88 ile tulikuwa na maandamano hapa makubwa sana, yanaitwa maandamano ya kupinga kauli ya Sofia Kawawa. Alidanda alikuwa bado hujawa tayari katika harakati zetu, ulikuwa shamba kule. Mimi nilikuwemo mstari wa mbele bwana, sifichi wala siogopi. Lakini wakati tunatoka msikiti wa Kikwajuni na msikiti wa ule unaofundisha mimi wa Mchangani, ndio maana watu walioripuka ni marehemu Sheikh Sorbacho, Mwalimu Aliani, na kule msikiti wa Forodhani Mwalimu Salum. Makundi haya matatu tukaja tukaungana. Lakini mwanzo ilikuwa ni kudhihirisha hisia zetu tu kwamba hatukubaliani na kauli ya mwenyekiti wa UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania, Sofia Kawawa, kwa kauli alizozitoa zilikuwa ni kauli za kifedhuli dhidi ya dini. Alisema mashehe na mapadre wakae pamoja watizame uwezekano wa kurekebisha misahafu kwa sababu inamuonea, inamdhulumu mwanamke. Ikakera kweli kauli ile. Hotuba zikawa kali za Ijumaa ile. Tukatoka mstari wa mbele kundi. Lakini kila tukaenda mbele wakawa wanaingia watu wenye malengo mengine, sio yale yetu.
Yetu sisi. Wao wana malengo mengine. Sisi tunapinga kauli tu ile irekebishwe. Wao wana malengo mengine. Tulipozunguka tukapita eneo la Ikulu, wakaanza kurusha mawe Ikulu. Serikali ilikuwa mwanzo imeacha kuona kwamba hawa wanaelezea hisia zao za kupinga, alafu watafika mahala watasema maneno kwenye uwanja kama Mnazi Mmoja wapi amekwisha. Wao wakafanya vingine, matokeo yake serikali ikaja na askari polisi, zikapigwa risasi, kuna baadhi ya watu wakapoteza maisha, wengine wakawa walemavu, wengine wakafungwa na wengine tukapona. Nilikuwemo, wala sisemi kwamba sikuwemo. Tena ni mstari wa mbele, wala si mstari wa nyuma, nikiwa na umri mdogo. Sasa unaweza kuwa mmeanza vizuri, halafu jambo leo linakuja linaingiliwa na watu, linapoteza madhumuni kabisa, mnakwenda kwingine. Na hasa Zanzibar. Ndio maana tangu siku ile mimi nimejifunza, unikuti tena kwenye makundi ya kishabiki, kwa sababu risasi zilipita kwenye masikio yangu. Nikaona wengine watakwambia moga, lakini wale waliojifanya mashujaa wamekufa, na wale wengine wakawa walemavu, na wengine wakafungwa, na hakuna lolote lililokuwa katika yale yaliyofikiriwa. Sisi swala la woga ni mikakati mibovu. Ngizo siingii tena kwenye mikakati mibovu, mimi nitakwenda kwenye mikakati imara tu. Hii ya shengesha na shangwe siitaki tena. Mkiniita moga, niiteni moga. Mkiniita kunguru, niiteni kunguru, mnavyotaka. Sasa mimi nakwenda kwenye mikakati imara, sio mikakati mibovu ya kupoteza maisha ya watu, kuwapeleka watu magerezani. Mengine chungu zima yametokea, watu wamefungwa, alafu wamerudi, hakuna lolote lilokuwa, wameharibiwa maisha na mambo yako vile vile, back to square one, kwa sababu hakuna mikakati imara, kuna vurugu tu. Kwa hivyo Shia walianza vizuri mwanzo kumsupport Ali, alafu baadaye akapita mambo chungu nzima huko, wamefika pale walipofika. Sitaki kuponda dhehebu, lakini nataka kuonesha neno Shia manake ni watu wanaokuunga mkono. Kwa si neno baya hata kidogo. Sifikiri neno baya ukaona kwa sababu wale wa dhehebu la Shia nani. Neno hili manake watu wanaounga mkono. Min kulli shi'atin, katika kila kundi, ayuhum, yupi wao, ashaddu ala rahmani, mwingi dhidi ya mwingi wa rehma, etia kwa waasi. Alozidi kumwasi mwingi wa rehma tutamuondoa katika lile kundi. Siku ya kiyama katika kila kundi tutamsema alozidi kumwasi Mwenyezi Mungu, sema huyu muondoe hapa, waekeni mbali. Hawa vinara wa ukorofi watakuwa wana eneo lao maalum katika kila kundi. Tunamwezua mmoja mmoja katika wale ambao ni wakorofi zaidi, kwa sababu wao mambo yao yatakuwa tofauti. Sasa ile kundi linaweza kuwa na watu wengi, lakini kuna mmoja mle kinara wa ukorofi kakolea, yule ambaye wewe kesi yako mbali, kwa sababu wewe ni mshawishi. Ichukua kwenye picha ya ubaya, lakini alafu igeuze kwenye picha ya wema. Katika wema pia patakuwa na kundi la wema, lakini kuna mmoja mkubwa zaidi katika ule wema, ndio anayehamasisha mpaka mambo yakafanyaje, yakenda. Basi nao akatoa malipo, naye ataondolewa pale, ambaye wewe kaa huku, una nafasi yako tofauti. Na kwenye wabaya vile vile kuna mwingine mle alikuwa ndo hasa anohamasisha, anotia fitna na nini, bingwa, anaambiwa weka huku nafasi yako nyingine. Sijui tumeelewana vizuri hapo. Thumma lananzi'anna, kisha tutachomoa, min kulli shi'atin, katika kila kundi, ayuhum, yupi wao, ashaddu ala rahmani, alozidi dhidi ya mwingi wa rehma, itia kwa waasi, anomuasi Mwenyezi Mungu sana, huyu tutamtoa kwenye lile kundi tumweke pembeni, kwa sababu huyu ni kinara wa ubaya. Kwa hivyo kuna viongozi wa ubaya na viongozi wa nini? Wa wema. Katika mkumbo wao watakuwa na special case. Kwani we hujui kama kwenye sherehe mashehe na wao huwekewa kitu chao mbali? Akishamaliza maulidi unafikiri yule kinara wa maulidi anakuwa yuko sawa sawa na wewe? Kuna pengine anafungiwa, anatiwa kwenye mfuko, shekhe, hivi utaondoka navyo, kwa sababu yeye ni kinara wa lile jambo, anafanyiwa mambo yake mbali. Na maeneo mengine yule anayekuja kufungisha ndoa yule, mtakula halua nyote, sambusa nyote, lakini yeye ana furushi lake la kuondoka nalo. Ndio maana wale wa zamani unaona kuja na mkoba wa ukili, mkoba wa ukindu, kwa sababu stara vinawekwa vitu vile sababu yeye ni kinara. Kwa hivyo vinara nao watakuwa na mafurushi yao, wakiwa wabaya watakuwa na furushi lao la ubaya mbali, na wakiwa wema watakuwa na furushi lao la nini? La wema Mbali. Ndio thumma lananzi'anna min kulli shi'atin, kisha tutachomoa katika kila kundi linalounga mkono jambo. Ayuhum, yupi wao, ashaddu ala rahmani, alozidi dhidi ya rehma na mwingi wa rehma itia. Kwa nini? Kwa waasi, yule tutamtoa tumweke mbali. Thumma, kisha, la nahnu a'lamu, kweli sisi tunajua, billadhina, wale ambao, hum, wao, au la, bora, biha, kwa huo moto, silia, kuuingia. Silia ni kuingia. Sayasla naran dhata lahabin, silia ni kuingia. Sala manake ameingia. Na ndio maana Kiarabu kigumu kweli, hasa fasaha. Ukisema salla amesali, ukisema sala kaingia. Ukiondoa shadda pale penye salla ukasema sala kaingia, ukisema salla amesali. Sasa ile salu ala nabi, ingieni kwa mtume. Sallu ala nabi, salu ala nabi. Tunasameheana tu katika mazungumzo, sali au salli. Kwa Kiarabu salli bitashdidi lam. Vinavurugika vurugika, lakini ndio Waswahili hatuhukumiwi sana, kwa sababu sisi tunasema kwa lafudhi yetu, hatusemi kwa lafudhi ya Kiarabu. Lakini ukiingia kuzungumza Kiarabu ukasema Kiarabu kama unapokisema Waarabu wenyewe. Nimewahi kutoa mifano kwenye Kiswahili, usema basi jamaa wakampiga barabara, wakampiga barabara au wakampiga barabara, wakampiga barabara, lakini wakampiga barabara hiyo sasa itakuwa haijawa sawa sawa. Mwanamke yule anakatika, anakatika au anakatika, anakatika, sio anakatika. Lafudhi ukikosea lugha unaweza ukaipeleka tofauti. Basi thumma la nahnu, kisha kweli sisi, a'lamu, tunajua, billadhina, wale ambao, hum, wao, aula, ni bora, biha, kwa huo moto, silia, kuingia. Yani wanaostahili zaidi ule moto kuingia tutawajua, Mwenyezi Mungu anasema katika lile kundi. Kwa hivyo lile kundi linaweza kuwa lina mkumbo, wengine maskini ya Mungu hawastahili kuingia wapi? Motoni. Lakini ndio ushaingia kwenye makosa, lakini hajafika kuwa makubwa makubwa sana. Kwa Mwenyezi Mungu ni wa haki. Atachomoa viongozi kwanza aweke mbali, alafu atachuja mle ndani. Hawa wa motoni bora zaidi kuingia motoni, hawa walipata mkumbo wanastahili msamaha. Kwa hivyo ile kesi haiwatii wote kwenye mkumbo mmoja. Mwenyezi Mungu anaonesha uadilifu mkubwa sana. Na mahakama zinatakiwa ziende hivyo hivyo. Likikamatwa kundi la watu kwa jambo, unaanza kutafuta kwanza viongozi wa lile kundi, unaweka ndani kwanza, unachunguza mambo yao. Alafu katika ile kumbo kubwa unawatizama wale ambao walifata bila kujua, unawaonya, nyie msipate tena mambo yao kupata michezo na haya nyumbani. Na kidogo inawezekana kidogo akapiga kofi la kiuno vya pa kwenu. Alafu wale wengine walikuwa wanajua kabisa ambao, lakini nyie hamkujua kuwa viongozi wenu wanakupelekeni wapi. Kwa hiyo tutakupeni adhabu kwa mujibu wa kosa lenu, mtakaa rumande au jela muda fulani, afu mtatoka. Afu wale wataendelea kukaa muda mrefu. Ndio sheria inafika mahala inachambua katika jambo la wengi. Sijui tumeelewana vizuri hapo? Hamwendi nyote kesi yenu ikawa namna moja. Yule atahukumiwa kwa kuchochea, yule atahukumiwa kwa kuhamasisha, yule atahukumiwa kwa kufuata kundi, yule atahukumiwa kwa kuwezesha. Kila mmoja kwa namna, na Mwenyezi Mungu naye vile vile atahukumu mambo kwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu anasema sisi tunajua zaidi nani atakayekuwa bora kwa huo moto kuingia. Naona au la katumia bora. Tumesema ndio kile Kiswahili cha bora katika jambo baya na bora katika jambo zuri. Hapa bora katika jambo baya au la. Ndio wale jamaa zangu wa Kipemba neno bora sema mbora huyu kwa kunuka. Sasa kama ananuka atakuwa bora vipi? Maanake kazidi huyu kunuka, ile bora maanake kuzidi tu. Mbora huyu kwa kunuka. Atakuwa bora vipi na yeye ananuka? Lakini kwa bora maanake ziada. Si bora kwa maana kitu kizuri.
Lakini sisi Kiswahili sanifu ukisema bora tayari ni kitu kizuri. Fanyeni maboresho. Na hicho Kiswahili kibovu sana, maboresho. Lakini ndio kishapita. Hum aula biha silia. Hao bora kwa huo moto kuingia hiyo biha kwa huo moto atawafanya. Halafu Mwenyezi Mungu anasema maneno mazito tena mbele, asema wa in minkum illa wariduha, na hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa ataupitia, ataufika huo moto. Wa in minkum, in hapa bimaana ma, wa ma minkum, kwa dalili ya neno illa mbele iko in bimaana ma, lakini ukitaka kujua mbele yake kunakuja illa. Wa in minkum illa wariduha, ay wa ma minkum illa wariduha, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa ataufikia moto. Sote anasema tutafika kwenye moto, wakiwa Waislamu wakiwa makafiri, motoni lazima ufike kwa mujibu wa aya hii. Suala la kuingia ni jambo jingine, kwenda kuuona ndio ile katika suratu Al-Qasas anasema falamma warada maa Madyan, alipoyafika maji ya Madiana, wajada alaihi ummatan minan nasi yaskuna, akakutana na kundi la watu wananywesha wanyama. Warada manake kufika, si lazima kuingia. Ndio ile silia yasla, kule ndo kuingia. Angesema in minkum illa saluha, hakuna yote miongoni mwenu isipokuwa watauingia, ile ingekuwa hatari, lakini wataufikia. Na kwa nini Mwenyezi Mungu atufikishe mpaka kwenye moto? Ili tuone thamani ya pepo. Ukishakwambia wewe peponi na moto ushaona vile unavuta pumzi na mashuzi na kutoka hofwe da, hey, chuma kile hey. Ah, matata. Ni sawa sana zamani vile skuli, mwalimu akitaka kuwatia adabu watoto wakorofi anawapiga assemble au atawapiga darasani, mnaona sasa unaiona ile mikwaju, unasema alhamdulillah, manake kiuno hichi kisingevumilia ngoma zile. Kwa hivyo inakusaidia kujenga nini? Nidhamu au kuona thamani ya kuwa na adabu. Hasa pale wataijua thamani ya pepo kwa kuona ule nini? Moto. Wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa ataufikia huo moto akauone ulivyo. Tumefahamiana? Ili kuujua ule moto ulivyo. Na ndio maana ziko baadhi ya hadithi nasema watapita kwenye daraja kubwa na moto uko chini, wanavuka kwa wanauona ule moto wa jahannam jinsi ulivyo. Kule ndo kwenye hatari. Wakishavuka tena salama, alhamdulillah, hatukuingia kwenye lile. Sasa ni thamani ya pepo itakuja. Ndio maana katika dini ya Kiislamu kufunga inakuwa ni lazima, kwa sababu ukikaa na njaa kutwa ndio utajua thamani ya kupata chakula na utajua shida ya maskini iko vipi kama we ni tajiri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mwanamke akampa hedhi kwa hikma nyingi sana, kwamba ushaoa halafu mnalala kitanda kimoja, lakini unaambiwa leo red card uwanjani hapachezeki, umebaki na mtaimbo na kusumbua tu. Ujue thamani ya mke sasa pale unakoseshwa, unanyimwa. Kuna jamaa mmoja akasema, mimi bwana hili sitaki, nitaoa wake wawili. Akaoa wake wawili. Siku moja ikatokea huku kadi nyekundu na kule kukimbilia nako kadi nyekundu zimeingia sambamba tarehe katika kiwango fulani. Akalala nao mpaka asubuhi. Hakuweza kufanya kitu kwa sababu kadi nyekundu kote kote kote. Ili kukuonesha kwamba nini maana ya kupata na nini maana ya kukosa. Kwa hivyo ukipita ukauona ule moto ukaufikia, utajua umuhimu wa kubaki peponi, utaona raha kubaki peponi, utajipongeza kwa kazi uliyoifanya ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na kule kwenye sura la Arafi inaonekana kuna baadhi ya watu wa motoni pia watayaona mazuri ya pepo. Itawaumiza kweli, kama sisi tunateseka lakini wenzetu wanajifaragua, wanastarehe. Wa in minkum illa waridwa, na hakuna yote miongoni mwenu isipokuwa ataufikia auone huo moto wa jahannam. Ile ha inarudi kwenye jahannam. Kana ala rabbika, imekuwa kwa Mola wako hatman maqdiya, lazima iliyoamuliwa. Hatman manake ni lazima, na maqdiya iliyoamuliwa, kwamba mwenye, yani uamuzi wa lazima umekuwa ni wa lazima, uamuzi kwa Mwenyezi Mungu kwamba lazima watakao kwenda peponi pia wauone moto, ili wajue thamani ya nini.
Thamani ya pepo. Tumefahamiana? Dhahabu hujui thamani yake mpaka ikupotee. Ikikupotea ndio utajua thamani yake. Kwa hivyo wakati mwingine kuoneshwa lile jambo utapata kujua thamani ya pepo. Kana ala rabbika, imekuwa kwa Mola wako hatman maqdiya, ni lazima iliyoamuliwa, ni uamuzi wa lazima. Hatman manake ni lazima, maqdiya kilichoamuliwa, lakini maana yake hapa uamuzi wa lazima kwamba watu wakauone moto, hata wale watakaoingia peponi, sio kuingia, kuuona, wafike pale wauone. Thumma, kisha baada ya hapo wakashauona huo moto, nunaji alladhina taqaw, tutawaokoa wale waliomcha Mwenyezi Mungu, hawatoingia motoni. Wameuona lakini hawatoingia, tutawaokoa, tutawaepusha wasiingie kwenye nini? Kwenye moto. Tumefahamiana? Na aya hii imezungumzia sana alladhina taqaw walladhina taqaw, na aya nyingi zinazungumzia, na nimewahi kusema kwamba certificate, tiketi yenyewe, kigezo cha kuingia peponi ni takwa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Na nafanyeni bidii kwenda kwenye msamaha wa Mola wenu na pepo ambayo mapana yake ni mbingu na ardhi, imeandaliwa kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Uiddat lilmuttaqin. Mathalul jannati allati wa'ada Allahu lilmuttaqina, mfano wa pepo ambao Mwenyezi Mungu amewaahidi wamchao Mwenyezi Mungu. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'idin, na itaandaliwa pepo kwa wamchao Mwenyezi Mungu, haitakuwa mbali. Kwa hivyo siku zote pepo lilmuttaqina, lilmuttaqina, lilmuttaqina. Na kama hujaingia kwenye takwa, huna cheti cha kuingia peponi. Na tumeisema takwa ina daraja, iko daraja la chini, la kati na la juu. Kwa muhtasari, wanazuoni wamegawa takwa katika daraja tatu: la chini, la kati na la juu. Wote wataingia peponi. Takwa ya daraja la chini, takwa ya daraja la kati na takwa ya daraja la juu. Kama wanaopanda train wanajua daraja la tatu, daraja la pili na daraja la kwanza. Wanaopanda vyombo first class, second class na third class. Lakini wote wataingia peponi, itakuwa tu hadhi zao ziko tofauti. Lakini atakayekosa daraja la chini mashaka. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo takwa ndio kitu cha msingi. Na takwa msingi wake ni kuacha haramu na kutimiza wajibu wako wa kidini, ndio msingi wa kwanza. Alafu ukaendelea ukafanya na ya sunna, ukaacha na makruhu, hiyo daraja la pili. Na daraja la tatu ukafanya ya sunna ukaacha na makruhu, ukatekeleza wajibu wako, ukaacha haramu, na hata yale ya halali yenye utata ukayaepuka, na yale ya nawafil ya ziada ukayaongeza, sala za usiku, kusoma Qurani, kuhifadhi, unakwenda juu sasa. Sabiquna sabiquna ulaika almuqarrabun. Ziko daraja, na kuna wakati mtu anapanda na kuna wakati anashuka, na anajiona yeye mwenyewe kama safari hii nimeshuka. Kama unajifanyia tathmini utajijua ulipopanda na uliposhuka. Haya, kwa hivyo kana ala rabbika hatma thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tunaokoa wale waliomcha Mungu. Wanadharu dhalimina, na tunawacha madhalimu fiha, ndani ya huo moto wa jahannama, jithiya, wamepinda magoti vile vile. Hii jithia inajirudia rudia, kwamba wanaomba ya Rabbi tutoe, ya Rabbi tutoe, wamepinda magoti, lakini wapi? Hayo ni malalamiko tu. Na hapa pana kipengele chengine kwamba sifa kubwa ya kuingia motoni pia ni dhulma, kama ilivyokuwa sifa kubwa ya kuingia peponi ni nini? Ucha Mungu. Kwa hiyo utakuta dhalimina dhalimina dhalimina, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimuna, madhalim. Dhulma ndio sifa kubwa ya kumwingiza mtu wapi? Motoni. Na takwa ndio sifa kubwa ya kumwingiza mtu wapi? Peponi. Ziko wazi katika Qur'ani ukizitizama hizi. Ndio maana anasema dhalimina. Na dhulma ina namna nyingi. Kuna dhulma katika haki ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kumshirikisha, inna shirka la dhulmun adhim. Kuna dhulma za kila aina. Kama ilivyokuwa ucha Mungu una daraja na dhulma zina daraja. Basi wanadharu dhalimina, na tunawaacha madhalimu fiha, ndani ya hiyo jahannama jithia, wamepinda magoti, yani wanalalamika, wanaomba, lakini hakuna anayewasikiliza. Kuna aya nyingine tumepita kuisoma inasema qala khsa'u fiha Wala tukallimuni, Mwenyezi Mungu atasema ufyateni humo motoni, wala msinisemeshe mimi, sitaki kusikia maneno yenu. Kakasirika Mwenyezi Mungu. Kuufyata manake kunyamaza, lakini asili yake katika Kiswahili ni mbwa anapoogopa mkia anautia tumboni, anauvuta unakuja zake tumboni, anasema kaufyata mkia. Tena kwa Kiswahili imekuwa kuufyata manake kuwa huna cha kufanya na huna cha kusema. Ndo ksau fiha, kaeni kimya humo, ufyateni. Alafu anakuja tena kwenye tabia, wa idha tutla alaihim ayatuna, na zinaposomwa kwao aya zetu bayinatin, zenye kubainisha kama hizi. Qala alladhina kafaru, husema wale waliokufuru, lilladhina amanu, kuambia wale walioamini. Wakishasomewa aya zenye kubainisha mambo kwamba mkifanya hivi mtakwenda mitoni, mkifanya hivi mtakwenda peponi, haya ni haramu, haya ni halali, haya ni wajibu, haya ni makruhu, haya ni yakija mambo kubainisha, wao husema wale makafiri kuwaambia wale walioamini kwa njia ya dharau na kejeli, husema ayul fariqaini khairun maqama, lipi kati ya makundi mawili bora kwa msimamo, wa ahsanu nadiya, na ni zuri zaidi kwa klabu au mashabiki. Nadi manake ni klabu. Kwenye Ikra kule kasema falyad'u nadia, hunaite klabu yake, sanad'u zabania, tutawaita mabaunsa wetu. Siku moja alitafsiri hivyo akasema, hey, shekhi unatumia maneno ya vijana. Na yule ni Abu Jahal, alikuwa na ile klabu yake inaitwa Darun Nadwa. Wanakaa alafu wanakaa kwenye vilabu, wanakunywa pombe na nini, kwa hivyo wanakuwa kama vile wanachama wanalindana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema falyad'u nadia, na ailete hiyo, aiite hiyo klabu yake. Klabu hapa hapa kusudiwa eneo, kwa kusudiwa wale wanachama wa ile klabu, lile grupu, kile kikundi, ndio nadi. Nadi ya Ikhwani Safa, hiyo ni klabu ya mziki. Kuna nadi, ziko timu za mpira zetu nadi vile vile, sio nadi ya kuita. Sasa Mwenyezi Mungu anasema thumma nunaji alladhina taqaw wa nadharu dhalima fi ajzia wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, na zinaposomwa kwao aya zetu zenye kubainisha, qala alladhina kafaru, sema waliokufuru, lilladhina amanu, kuambia walioamini, ayul fariqaini, ipi kati ya timu mbili, makundi mawili. Na kwa Kiarabu cha sasa fariki ni timu, timu ya mpira inaitwa fariq, zikiwa mbili fariqaini, hivi hivi timu mbili. Na sio tatu kitafsiri hivyo, ipi kati ya timu mbili hizi, yani timu ya Waislamu na timu ya makafiri. Ndio nimekwambia ni wakati mwingine kutumia Kiswahili cha mitaani pia kunasaidia katika kutafsiri Qur'an, wala isionekane tunafanya uhuni. Lengo letu watusikilize mpaka wale watu ambao wanatumia Kiswahili cha mitaani. Sasa hivi duniani wamebaini hivyo kwamba mashehe wanaotumia au viongozi wa kidini wanaotumia lugha mpaka za mitaani katika kufafanua mambo wanasikilizwa zaidi na wanaangaliwa zaidi katika mitandao kuliko wale ambao wanatumia lugha zile zamani. Ayul fariqaini, basi lipi dhahiri katika makundi mawili haya, khairun ni bora maqaman, kwa msimamo, wa ahsanu nadia, na ubora wa kuungwa mkono dhahiri. Wale wanakuwa kidogo wanapoteza mvuto, ingawa wanafanya kazi ya dini. Hatusemi wafanye kazi ya dini, asije mtu akaninukuu vibaya, maana najua wako watu wasema watakata kipande hiki tu, wakishamaliza wasema shekhe hawaponda mashehe wenzake. Na nyie mashahidi hapa mpo mutawatir zaidi ya 10 mutawatir. Sijaponda shekhe, nazungumzia mitindo, na ile ilifanya kazi ikafundisha watu, lakini jamii zinakwenda zikibadilika, zinakuja na vionjo tofauti. Kwa hivyo na wewe ukibadili vionjo ndio unapata sasa watu kukusikiliza, na si watu wote tunataka watusikilize, wema na wabaya, kwa sababu lengo ni kuwaongoza, hatubagui, kila mmoja haki yake kuyasikiliza haya. Ayul fariqain, ipi kati ya timu mbili, vikundi viwili, ni khairu maqama, ni bora kwa msimamo au kwa kisimamo. Wa amma man khafa maqama rabbih, yupi mwenye kisimamo au msimamo mzuri, wa ahsanu nadiya, na ni mzuri zaidi wa klabu au wale waliomuunga mkono kundi lake. Katika hizi timu mbili, nani ana msimamo mzuri wa ligi yake na nani ana klabu nzuri na rekodi za matokeo yake.
Ligi hapa haikusudiwi ya mpira wa miguu, yani yale mapambano ya kimaisha na kuitafuta thawabu, yupi bora? Wao wanaonesha kama vile dharau wale makafiri. Sasa hebu tizameni sasa, kati ya hao Waislamu na hawa makafiri, ipi timu ina msimamo bora na watu wanaiunga mkono? Waislamu ndio hawa vikanzu, vikofia, vinyamnyamu. Hawa wana magari, wana maghorofa, wana makompyuta, wana maendeleo. Ayyul fariqaini khairun maqama. Wao wanapima katika ule muonekano wa macho kwenye haya mambo ya kidunia. Tumeelewana vizuri hapo? Na wanaounga mkono zaidi nani? Ni hawa. Basi wanaangalia, hatukatai dunia ijengwe, lakini si kwa gharama kuibomoa akhera. Ikawa mna kila kitu lakini mna roho mbaya. Hawa ni wanyonge lakini wana roho njema. Hilo ni jambo moja gumu sana. Kuna mtu mmoja wa mataifa magharibi aliwahi kufanya utafiti, akaenda katika miji ambayo dini ya Kiislamu imara sana, Maka, Madina, akaitembelea Taifu na maeneo mengine. Alafu akaenda katika miji ambayo Uislamu haupatikani kabisa na ni miji yenye maendeleo kabisa. Alafu akaandika tofauti za miji ile aliyokwenda nayo. Akasema ukenda Maka na Madina, ukiwa unatembea hivi alafu pochi na kudondoka umechomoka kwenye suruali yako, basi mtu yoyote njiani atakwambia hey, angalia utadondosha, utaangusha. Lakini ukienda miji mingine imeendelea sana, ina magorofa na kila kitu, ukitembea namna hiyo kila mtu atakutizama, alafu anasubiri tu ianguke aiokote. Hakwambii kitu chochote tena, anaomba ianguke pale, sijui mna nini. Ukisogea hatua moja tu baada ya kuiangusha, ukigeuka huioni tena. Akauliza, eneo la kuishi lipi zuri katika haya maeneo mawili? Hili huku ambako pochi inataka kudondoka unaambiwa, na lile ambalo ikitaka kudondoka watu wanaomba Mungu ianguke waiokote. Roho zikishakuwa huku ni mbaya hata kama kuna maendeleo, na zikishakuwa huku ni njema hata kama hakuna maendeleo. Utu ndo kitu kinachoamua zaidi kuliko jambo jingine lolote. Iko miji mingine hakuna sana imani ya dini, lakini kuna kuridhika, kama Japan. Japan unaweza kuacha baskeli yako mahala hujaifunga, ukenda siku ya tatu karudi ukakuta vile vile, wala hakuna tabu yoyote. Nani wa mwenye kanisa Katoliki? Umeona? Kwa sababu wameridhika, wametosheka na vile vitu viko vingi. Sana sana mwisho watapita watu wa manispaa tu waseme hii baskeli ya nani? Hatujui. Pakia, tia kwenye gari, peleke manispaa huko. Akija kama anaitaka ataifuata manispaa huko. Ishakuwa taka sasa, inakera watu. Iko angalau miji mingine kama hivi. Sasa ayul fariqaini, ipi kati ya timu mbili hizi ahsanu maqama, khairum maqaman, ni bora kwa msimamo wa ahsanu nadia, na ni njema zaidi. Kwa nini? Klabu au washiriki wale watu wake ni wema zaidi kuliko watu wengine. Wao wanauliza kwa njia ya dharau na kukejeli. Mwenyezi Mungu anasema kama ahlakna qablahum, naye anawapuuza Mwenyezi Mungu kama vile hawajasema kitu. Unajua wakati mwingine kumpuuza mtu unamuumiza kuliko kumjibu. Akuuliza, wewe ndio Sheikh Msabaha eh? Anasema huyu angekuwa anaangalia sana TV wala swala hili asingeuliza. Umemjibu zaidi kuliko kama ungemwambia ndio au sio. Lakini ndio wakati mwingine inakuwa kama jeuri. Lakini kuna watu wakiwa wakorofi ndio dawa yao kuwafanyia jeuri. Sheikh Msabaha, wewe umewahi kuoa? Niliwahi kumposa mama yako nikakataliwa. Ishakuwa jeuri sasa. Lakini hilo jibu litamkera zaidi. Au akakulaumu, wewe Sheikh Msabaha mpaka leo umekaa huoi kwa nini? Ambia mama yako kanikataa.
Yes, hili ni jibu lakini la kukera sana. Yeye alikuja na ufedhuli na ukamrudishia kwa mkubwa zaidi kuliko ule aliokuja nao. Makafiri wanatoa kauli za kijeuri na za kifedhuli. Kwa hiyo wakati mwingine nao Mwenyezi Mungu anawajibu kwa ufedhuli vile vile. Dawa ya moto ni moto, akuchomae mchome, ateketee kwa joto, ushambenga au kome. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anairudisha katika ule ule ufedhuli. Wa kama ahlakna qablahum, na wangapi tumewaangamiza kabla yao, min karnin, katika karne mbalimbali. Kama ingekuwa wanazingatia wasingeleta maneno ya kifedhuli haya. Achana nao Muhammad, hao wasikushughulishe sana. Watu kama hawa tushaangamiza wengi, waendelea na kazi yako tu. Tumefahamiana? Ni kama mtu kaja akamwambia nina njaa bwana, sijala. Hakuna mwenzako akasema, huyo nishampa maandazi 10 kisha kula, mwachile mbali. Hashibi huyo, hana tumbo na kikapu. Kwa hivyo anaambia Mtume sallam, achana nao hawa, kama hawa mie nishawatia bakora wengi, wasikushughulishe, endelea na kazi yako. Na ndio maana Qur'ani hii wale waliokuwa wakiipinga pale Maka, walikuwa wanajua mbinu za kusema na lugha ya Kiarabu, ilikuwa inawakera sana ikisomwa. Waqalu la tasma'u lihadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun, wakasema msisikilize hii Qur'ani na ifanyieni upuuzi inaposomwa ili mpate kushinda. Ikiwa mtaisikiliza hii hamwezi kushinda, kwa sababu ina ubingwa mkubwa wa kusema, inakuchukua kila wakati. Ikikosa tu mfasiri inakuwa chapwa, lakini ikipata mfasiri ina vikorombwezo vya kila aina kwa sisi. Lakini kwa wale ambao ilikuwa inateremka kwao hawakuwa na haja ya kutafsiriwa, ndio lugha yao walikuwa wakiitumia, ilikuwa inawatengeneza moja kwa moja, hawana haja ya kutafsiriwa. Kasi Mwenyezi Mungu anasema wakama halakna, na wangapi tumeangamiza kabla yao min karnin, katika karne zilizopita. Hum ahsanu asasan, hao ni wazuri zaidi kwa mapambo, wa riya na muonekano. Hao tulioangamiza ni wazuri zaidi kwa mapambo na muonekano kuliko hawa. Hawana chochote cha kujivunia wao. Asas ni mapambo, vitu vya thamani. Kama vile nyumbani pana makochi, pana mapazia, pana skrini lile sijui inchi ngapi, pana nini, zote zinaitwa athathul bait kwa thei athatha. Na ria ni mandhari, wazuri kuliko wao kwa mapambo na mandhari. Wao wenyewe ukiwaona, nyumba zao ukiziona, vyombo wanyama wao ukiwaona, na miji yao ukiiona, bora kuliko hao wanaokupinga, na tushawaangamiza, wasikushughulishe. Tumefahamiana? Manake ukichukua utawala wa Firauni tu ulivyokuwa, unauzidi utawala wa Makuraishi wote. Ndio Firauni alipojitapa akasema, alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, kwani mamlaka yote ya Misri si yangu, na hii mito mnaiona inatembea chini ya nyumba yangu. Alitengeneza nyumba ina manguzo kama hivi, alafu mito inakatisha chini. Ule mto Naili kaufanya michepuko michirizi, unapita huku na huku na huku, alafu akishuka kwenye ngazi anaangalia mto, mara kachota maji kidogo, mara akafanya hivi. Yani nyumba yake ya mbwembwe na fahari. Watu wa Maka walikuwa wanategemea Zamzam tu, kisima cha Zamzam, hamna chochote cha kufanya, na kikikauka hicho balaa, wanakunywa maji kama shubiri, anayaweka, wanarambaramba tu kupata kuna Mungu. Hao tulioangamiza ni bora kuliko hao wanaokupinga, usishughulike. Wa kama ahlakna min qarnin, na wangapi tumewaangamiza katika karne mbalimbali. Hum ahsanu athathan, wao ni wazuri zaidi kwa mapambo, wa riya na mandhari. Inatokana na raa yara, kuona, muonekano, kwa mapambo na muonekano. Siku hizi wanasema muonekano ndio mandhari. Wazuri zaidi kuliko hawa kwa mapambo na muonekano. Yani ukiwatizama kwanza utaona watu wana misuli, wamevimba kifua kama kabati. Wale watu wa Maka walikuwa vifefye, Vikavu vikavu, kwa sababu kula yenyewe ndio mashaka. Yakuluna alqadida, wanakula nyama kavu, ng'onda. We nyama ikaanikwe alafu itumike mwaka mzima kama papa mkavu, utanenepa lini? Protini yote ishaondoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ndo watu walikuwa wanataka kumtukuza sana kwenye mavyakula, akasema msifanye. Inni ibnu mra'atin kanat ta'kulu alqadida, mimi ni mtoto mwanamke aliyekuwa anakula ng'onda, yani nyama kavu, msinipeleke nikasahau nilikotoka. Nyama za kuanika, nyie mnazo kule nyama za kuanika zile kavu zinakaa muda mrefu. Waarabu wanazo za kuanika, alafu mwisho wanazikata zinakuwa kama mikanda, zinazungushwa sasa duara kama vile mkanda unapofungwa unazungushwa, alafu zinafungwa ukambaa au ununu au ukili ukindu, anakuwa nayo mtu anakata kwa kisu nchi moja tu fya, anaitia maji, anakoroga kidogo na chumvi, mchuzi, anapigia wali kwa ulofa waliokuwa nao enzi hizo. Kama leo mtu kutembea na vidagaa ikawa kila siku anakula kidagaa kimoja kikavu ndo mchuzi wake. Lakini hao wengine tulioangamiza bora kuliko hawa kwa mapambo na mandhari, na tumewaangamiza. Wasikushughulishe, hawana lolote. Qul sema challenge hiyo. Qul sema, man kana fi dhalalati, yoyote aliyekuwa katika upotofu hataki kufuata haki, falyamdud lahu arrahmanu madda, na amrefushie Mwenyezi Mungu kitambo mtu huyo. Haya ni maneno ya kukomoa, hiyo ni taajizi. Na amrefushie Mwenyezi Mungu kitambo, yani wacha ampe umri mrefu atakavyompa. Kama Waswahili wanavyosema mbuzi yake kamba, mbuzi yake kamba. We mpe kamba refu atakula kwa urefu wa kamba yake, lakini ukimtaka unafanyaje? Si unaivuta tu ile kamba, anakuja zake mwenyewe. Sasa aliyekuwa katika upotofu, acha Mwenyezi Mungu amrefushie kitambo, aishi atakavyoishi, apate atakachopata. Lakini Mwenyezi Mungu akimtaka ni kukamata kamba akavuta tu, njoo, ngoma imekwisha. Kwa hivyo usishughulike sana na hawa wanaopata na nini ikiwa wako kwenye upotofu. Kwa Mungu hilo wala si tatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayedhibiti kila kitu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Roho zao anazo yeye, afya zao anazo yeye, nguvu zao anazo yeye. Wasikushughulishe, wewe fanya kazi yako tu. Falyamdud lahu rahmanu madda, wacha amrefushie mwingi wa rehma ukomo au kikadiri kiwango cha kumrefushia. Hatta mpaka idha raau ma yuaduna, watakapoona yale wanayoahidiwa. Washarefushiwa ukomo mpaka watakapoona yale wanaoahidiwa kwamba sasa kifo kipo, sasa kiyama kipo, sasa maharibiko yapo. Imma aladhaba, ama adhabu, wa imma saa, au ama iwe saa ya mwisho. Hapa imma aladhaba, ama wapate mateso, au iwe saa ya kuondoka duniani. Mwenyezi Mungu anaweza kuwapa mateso ya hapa hapa duniani, au ikawa ni saa ya kufa tu. Na haya mambo yamewakuta wapinzani wa mitume, na hasa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna ambao waliadhibika mapema sana waliompinga mtume, akiwemo Abu Lahab ami yake. Abu Lahab Mwenyezi Mungu alimfedhehesha kwa kumpa maradhi. Maradhi yake ilikuwa hawezi tena kutibiwa akiwa nyumbani kwake. Analuka, anajinyea hapo hapo, anajikojolea hapo hapo, matatizo kila aina, mpaka watu wake wasema apelekwe kwa mganga akae huko huko kijijini atibiwe. Mpaka leo ipo hii, baadhi ya waganga wanakuwa na chumba cha kuweka mgonjwa. Sasa wewe alikuwa bedui, akamchukua akamweka kwenye chumba fulani, ikawa yeye anamfanyia madawa pale pale. Na yeye mwisho akawa anachoka, anamwacha kutwa nzima, anamwangalia mara mbili usiku na asubuhi tu. Kwa hivyo akishakumwangalia asubuhi, kamsafisha na nini, kampa madawa tena, kamwekea na vitu vyake vya kula pale, anakwenda zake na mifugo yake yule bedui. Akirudi jioni jua lishazama, ndo anamwangalia tena, vipi kajinyea, anamsafisha na nini Tena halafu akishamwacha hapo na vitu vyake mpaka asubuhi.
Anamwangalia tena akitaka kutoka. Huku anampa madawa. Mwenyezi Mungu akamwadhibu Abu Lahab katika mwisho wa maisha yake. Na historia inaonesha siku moja Beduli alichelewa kurudi, akaja akamkuta Abu Lahab hayupo. Akauliza kaenda wapi? Akamtafuta tafuta, mwisho akaenda akamkuta kwenye pango kashaliwa na fisi. Alikuja fisi jike linanyonyesha na la njaa, limekosa chakula, likambana miguu, likamshusha kwenye kitanda, likamkokota. Likaenda naye pangoni huko, akaita wanawe, wakapiga karamu yao ya biriani siku yao hiyo mpaka wakachoka. Limebaki jichwa na mifupa mingine iliyokuwa haivunjiki. Kaja akasaka saka, akafuata zile alama, kaona kaliwa na fisi. Ndo mwisho wake. Tumefahamiana? Kina Walid bin Mughira wamesemwa katika historia mwisho walikuwa namna gani. Abu Jahali anajulikana alikufa kwenye vita vya nini? Vya Badri. Utba bin Rabia alikufa kwenye vita vya nini? Vya Badri. Wengi walimalizika katika namna hiyo. Imma aladhabu wa imma saa. Basi itakuwa hivyo. He, hatari. Imma aladhaba, imma iwe ni adhabu, wa imma saa, au ifike saa ya kuharibikiwa. Fasayalamuna, watajua man huwa sharrun makanan, nani ambaye ni mbaya kwa nafasi, wa adhafu junda, na dhaifu zaidi kwa majeshi. Wao wakimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio sharrun makana, ni mwenye nafasi mbaya, hawezi kufanikiwa hata siku moja, na adhafu junda, mwenye jeshi dhaifu sana la wanyonge, wakina Bilali, wakina nini Khabbab ibn al-Arat, wakina Ammar bin Yasir, akiona vitakataka tu, wanaona vitakataka tu vimemunga mkono, vimaskini vilofa, adhafu junda. Wao wana watemi, wana wababe, wana masilaha, wana kila kitu. Fasayalamuna, basi watakuja kujua man huwa sharru makana, ni nani ambaye ana nafasi mbaya. Ulikuwa unaona mtume ana nafasi mbaya ya kufanikiwa, lofa, hana lolote, hawezi kukubalika, hawezi kushinda. Sasa watamjua nani mwenye nafasi mbaya. Wa adhafu junda, na dhaifu zaidi kwa jeshi. Ana jeshi dogo, halina uwezo wa kupigana. Manake wao katika vita vile vya Badri walijikusanya 1000 ushei, wakaenda pale kwa watu 300 tu na 60, na watu 60 walikuwa wanafiki, wakatoka unyoya wakakimbia. Ndio haya maneno ya kusema, tunasema lugha za vijana, wakatoka unyoya wakabaki 300. Wale wamekuja 1100 kiasi hivi. Nasema hawa hata tukiamua kutembea kwa miguu tutawakanyaga. Jeshi lao dhaifu, wakapigwa kama watoto wadogo. Adhafu junda, mwenye jeshi dhaifu zaidi mtamjua nani? Ni nyinyi au yeye? Nyinyi pamoja na wingi wenu. Jeshi dhaifu si swala la wingi wa watu. Udhaifu ni katika mapigano. Timu ina watu 7, nyie 11, wanakufungeni goli 3. Shenzi. Wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, na anawaongezea Mwenyezi Mungu wale waliojiongoza, anawaongezea uongofu. Sikiliza vizuri, wayazidu Allahu, na anawazidishia, anawaongezea Mwenyezi Mungu alladhina, wale ambao tadau, wamejiongoza wenyewe, huda, anaongezea uongofu. Yani wale waliokubali uongofu, Mungu anawaongezea nini? Uongofu. Kwa sababu sharti la kwanza ukubali mwenyewe kuongoka, alafu Mwenyezi Mungu alete ziada. Kama wanavyosema mshike mshike na mwenyewe nyuma. Umeibiwa we na mwizi, alafu umeweka kitako na unakuna tumbo, mwizi huyo mkamateni kaniibia, na nitafukuza. Fukuza watu wakuone mwizi, tena na wengine wataingia. Mshike mshike na mwenyewe nyuma. Kila kilio na mwenyewe. Wewe umekwenda msibani unamkuta aliyefiwa anacheka, kawasha sigara anavuta. Wewe unaanza vipi kulia? Lakini unamkuta basi pole pole ndugu yangu ndo msiba, na wewe sasa unalia kwa sababu alishaanza kulia, kwa sababu kila kilio na mwenyewe. Lakini ukimkuta anavuta misigara, karibu bwana, tumeenda biriani hapa kwa unakuja kwa ajili ya msiba. Sasa unaanza vipi kulia? Wewe utaipiga tu biriani useme huyu hana msiba. Walladhina ihtadaw, na wale waliojiongoza waliokubali uongofu. Wayazidu Allahu alladhina ihtadaw, na anawaongezea Mwenyezi Mungu wale waliokubali kuongoka huda, yeye anawaongezea sasa uongofu. Ule uongofu wa ziada, penye fungu ndo penye nyongeza, liwepo fungu alafu ndo ije nini? Nyongeza.
Walbaqiyatu salihatu, na yaliyobaki mazuri mazuri, na yaliyobaki mazuri mazuri mazuri, maanake anakusudia mema mengine tena yote yaliokuwa zaidi ya ule uongofu, ndio walbaqiyatu salihatu. Wako waliotafsiri hizi ni tasbihi, wako waliotafsiri mambo mbalimbali, lakini yale yaliyobaki tena mazuri mazuri mengine ya ziada, manake msingi ni kule kuongoka. Sasa nakuwa albaqiyatu salihat. Sasa ukikwenda kwenye tafsiri baqiyatu salihat utazikuta nyingi. Kwa mfano kwenye sala msingi ni ile faradhi. Umesali alfajiri, umesali adhuhuri, umesali alasiri, magharibi na lishai, umeshasali faradhi. Alafu baqiyatu salihat itakuwa kablia ya nini? Ya alfajiri, kablia ya dhuhuri, baada ya dhuhuri, kablia ya alasiri, baada ya magharibi, kablia baada ya lishai, darsa, tasbihi, kusoma Qur'ani, zote baqiyatu salihat. Nyongeza za mambo mema mazuri mazuri. Lakini kwanza uongoke, alafu tena vinakuja vya ziada. Ndio pilau iwe nzuri, alafu ndo uisifu kachumbari. Lakini unakwenda unalikuta kachumbari kwenye beseni limekaa vizuri, ukigusa pilau chumvi tupu, mchele haujawiva, itakuwa zile bakiyatu salihatu hazina maana ikiwa huda yenyewe haijakaa sawa. Kwa kuna basis, kuna yale mambo ya msingi, alafu kuna yale mambo ya nyongeza. Walbaqiyatu salihatu, na yale yaliyosalia mazuri mazuri, yani zile nyongeza nzuri nzuri. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika, ni bora kwa Mola wako, zinakuongezea wewe fadhila. Thawaban, kwa thawabu, unaona zinakuwa ni bora zaidi kwa thawabu. Mpaka baadhi ya wanazuoni wamekwenda kwamba vitu vya sunna vina thawabu nyingi kuliko vya faradhi. Kwa hivyo sisi Waswahili tunakosea sana kusema ile sunna tu, si kama sunna tu, alafu unaweka na mkono hivi sunna tu, yani sunna imefanywa kwa ndogo hivi. Sunna si kitu kidogo, ni baqiyatu salihat khairun inda rabbika, ni bora kwa Mola wako, thawaban, kwa malipo. Ndio wako uliopita kuwa sunna ina thawabu nyingi kuliko faradhi, kwa sababu faradhi ni wajibu, lazima ufanye, na inafanya kazi ya kukuondolea dhambi alafu ikupe thawabu. Lakini sunna haikuondolee dhambi, inakupa thawabu tu. Mtu mmoja akatoa mfano akasema, mkeo ikiwa umempelekea samaki na vitu vya mchuzi na mchele na nini apike, hawezi kukushukuru sana, kwa sababu ataona ni jambo la kawaida. Lakini kishafanya yote hayo, alafu umetoka nje siku ukaja na nanasi, ukaja na madafu. Nakushukuru bwana mume wangu, madafu sijala siku nyingi na nanasi. Atakushukuru kwa nanasi na dafu, lakini mchele na samaki umempelekea unyama, hana shukrani, kwa sababu yale kaona ni ya kawaida, ni lazima uyatekeleze. Lakini haya umefurahi tu siku hiyo, anatamani furaha ile iendelee siku zote. Wametolea mfano tu huu wa kibinadamu. Kwa hivyo faradhi zinakwenda kama mambo ya msingi, yanakuwa ni ya kawaida, lakini sunna zinakuwa nyongeza, zinapendezesha zaidi. Na we huoni kama mtu akivaa kanzu atapendeza, lakini akivaa kofia na kilemba atapendeza zaidi? Sasa kilikuwa cha wajibu ni nini? Alikuwa avae kilemba bila kanzu, aje tu kavaa bukta na kilemba juu. Bukta imo ndani, kavaa kanzu. Lakini akivaa kanzu haambiwi, hapongezwi sana. Akipiga kilemba, buda, kilemba kimekuchukua. Kwa sababu yale ya ziada ndio yanoleta mvuto kuliko yale ya msingi. Sasa yale ya msingi kila mmoja atayafanya. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba, na yale masalia mazuri mazuri basi ni bora kwa Mola wako kwa malipo. Wa khairum maradda, na ni bora marejeo. Utakaporudi huko kwa Mwenyezi Mungu utakuta umefanya jambo bora la kurudi huko kwa Mwenyezi Mungu, kwenda ukapata thawabu wakati wa kurudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wengine wanasema maradda manake marejeo ya viraka vya thawabu, kwamba pale ambapo wewe viraka vya faradhi umefanya fardhi imepungua, kwa vile sunna kidogo inafanyaje? Inakuja kutia nini? Kutia kiraka. Kwa mfano umesali sala ya fardhi, Allahu akbar, umemaliza, lakini mle ndani amekuja mawazo, nyumbani sasa hivi kunatakiwa sukari na leo pesa sina. Umo ndani ya sala Unafuata tu imamu anakuwa Allahu Akbar, na unakwenda tu, nitapata wapi mimi? Sami hamida, yuko mtu atanikopesha, rabbana lakal hamdu. Allahu Akbar. Akikataa je, nitajua baadaye. Wewe umo ndani ya sala, lakini habari haipo kabisa. Nafsi yako iko kwingine. Akapomaliza sasa, nimesali si hapa. Bwana yatakapokuwa yawe, ngoja nisali sunna. Ukakaa kwenye nguzo ukasali sunna ukatulia. Sema yale niacha. Ukasali sunna. Hizi rakaa mbili za sunna zitakwenda kujaza yale mapungufu ya nini? Marada. Itakuwa sasa ni marejesho ya kile kilichopungua kwenye nini? Kwenye fardhi. Tufike hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.